Tunakuondoa wewe, na usije ukatwambia mimi sio mfugaji, ng'ombe hawa sio wangu. Tunakuondoa wewe na mifugo yako hiyo ambayo umebambikwa kwenye mgongo wako, uende ukatafute mahala pa kuchungia. Mbona mpige makofi? Hamtaki maneno haya, sio? Haya si ndo yenyewe? Haya ndiyo maneno yenyewe. Na kama kuna mtumishi wa serikali kala rushwa ya mfugaji akaruhusu ng'ombe kuingia, wewe mfugaji bora uje kuniambia, mkuu wa wilaya, nilimpa fulani fedha nikaingiza mifugo, sasa bora anirudishie pesa yangu. Na mie nitamuita, nitamwambia mrudishie pesa yake, au la sivyo kazi huna. Tunataka maendeleo ya wananchi, tunataka mifugo michache kulingana na ukubwa wa eneo la kata yenu. Hatutaki migogoro baina ya wafugaji na wakulima. Na Mheshimiwa Rais wakati ananiapisha akaniambia, nikamuuliza, mbona mzee unanipeleka mbali kule Sumbawanga kule, unanipeleka kule Kalundi kule, unasikia watu wanalogana logana. Akasema we nenda, we ndio utakayewezana nao. Na mimi nimekuja niko fiti. Nataka niwaambie niko vizuri kweli kweli. Kwa hiyo usije ukajifanya wewe sijui unaenda wapi. Kwanza serikali hailogwi. Serikali huwa hailogeki. Kwa hiyo fuata sheria, hakuna mambo mengine. Na mimi huwa sichukui rushwa. Kwanza najiamini, lakini pili uwezo wangu unanitosha mimi. Wala sina haja ya kuona mfugaji anakuja kwangu asema mzee tu, hapana. Tunataka tufuate sheria. Kama mmezoea kupeana senti, endeleeni kupeana huko huko, lakini nikijua ninachukua sheria tena kali. Tunataka wananchi waishi kwa amani, wakulima wawe na eneo la kulima, wafugaji wawe na eneo la ufugaji. Kama eneo hilo halitoshi kwa ajili ya ufugaji, hatuna kibali kingine. Na baada ya sensa ya mifugo tutatoa tamko nini kifanyike. Tutaangalia ranchi ya Kalambo ina wakina nani ndani yake. Je, wanafuata masharti na sifa zinazotakiwa kuwemo ndani ya ranchi? Kama hawana, tutasema nyie hammepungukiwa sifa, tunataka wenye sifa wakae. Hiyo ndio serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Na yeye anasema hapa kazi tu. Wafanyakazi wafanye kazi, wananchi wafanye kazi. Na wanaokaa kwenye vijiwe vijiwe kupiga piga maneno na nini wakae kwenye vijiwe baada ya kazi. Tunataka maendeleo. Tunataka kata ya Myula iwe ya mfano. Juzi mwananchi mmoja kule Liele amechomwa mkuki na mkulima kwa sababu mfugaji amelisha kwenye shamba la mkulima. Hatutaki mambo hayo yajitokeze kwenye kata ya Myula. Na kwa kuwa nyie viongozi na watendaji mlipokea mifugo mingi kwenye kata yenu, hangaikeni nayo wenyewe kwenye maeneo yenu, msiwapelekee kero hiyo kata za jirani.